Kwa hivyo tuangalie hadithi katika fasihi simulizi. Ukiulizwa hadithi ni nini, utasema ni masimulizi yaliyowasilishwa kwa lugha ya nathari, au unasema ni utungo ambao umewasilishwa kwa lugha ya nathari. Yaani lugha ya nathari kwa sababu umetungwa, ni mtungo. Mtungo si sawa. Hiyo sawa ni hiyo. Ni masimulizi yanayowasilishwa kwa lugha ya nathari. Hivyo tu. Umeshapata. Ukiulizwa hadithi ni nini, ni masimulizi yaliyowasilishwa kwa lugha ya nathari. Kwanza ni kitu kimesimuliwa. Na iwapo kimesimuliwa, iwapo hadithi hii imesimuliwa, tumesema ni masimulizi yanayowasilishwa kwa lugha ya nathari. Kwa hivyo tukisema ni masimulizi yamesimuliwa, yamesimuliwa na nani? Yule ambaye amefikiria ile hadithi, ameitunga ile hadithi. Wakati tunasema ni lugha ya nathari, tunasema ni lugha ya mfululizo, inafululiza katika haya. Wakati ukitofautisha na ushairi ambao si nathari, unatokea katika beti. Unasema hadithi inatokea kwa lugha ya nathari, fululizo inafululiza, ni masimulizi yamesimuliwa. Sifa za hadithi. Sifa ya kwanza, huwa na wahusika wa aina mbalimbali. Wahusika wa aina mbalimbali. Tukisema kuna wahusika wa aina mbalimbali, ina maana kuwa kuna binadamu, kuna wanyama, kuna mazimwi, malaika, miungu, mizuka, miti, mawe na vitu vingi vinginevyo. Kwa hivyo kuna wahusika wa aina mbalimbali. Sifa ya pili, utajuaje hii ni hadithi? Ni nini utakiona pale? Ina ploti sahili. Ploti sahili. Yaani ina maana kuwa mawazo yanatokea moja ya kwanza, unaona mwanzo wa mawazo, na pale mwanzo au unauita utangulizi wa tukio, tunaenda hadi tukio la mwisho. Yaani ni namna ambavyo vitushi vinafululiza. Iwapo kuna hadithi na hadithi hiyo mhusika ametoka Nairobi, anaelekea wapi? Mombasa. Kwa hivyo utasema kuwa ile ploti itakuwa inafululiza moja kwa moja. Utatoka pale Nairobi ufike Athi River, ukitoka Athi River ufike wapi? Chumvi. Ufika Chumvi pale Makutano ufike wapi? Salama. Salama ndio ufike wapi? Mazera, suingie wapi? Mombasa. Yaani ploti ni sahili, sahili kwa maana ya simple. Sahili. Unaelewa mambo yanafululiza hivi moja kwa moja hadithi. Ikitofautishwa na kwa mfano unaweza kuwa unasoma riwaya. Na riwaya tunaanza mwisho wa hadithi. Tunaanza katikati ya hadithi kwanza. Ndio sasa tukianza pale katikati, tunaanza ile hadithi sasa ilianza wapi. Kisha tunaweza kurudishwa tena nyuma mambo ambayo yalifanyika awali, kisegere nyuma. Kwa mfano wakati tunasoma hadithi, ukiangalia tukisoma hadithi ambayo tulisoma hadithi fupi ya Fadhila za Punda, tumeanza hadithi katikati. Tunaanza kama Lilia anamgoja mumewe nani? Luka. Anamgoja mumewe Luka awasili na anaogopa, amelala pale sebuleni. Ndio anatukumbusha yale mambo yalitokea awali kuwa alikuwa amepigwa, si ndio? Anatukumbusha pia awali alikuwa amekosa kupokea nini? Simu. Huo si mtindo sahihi, kwa sababu tunaanza hadithi katikati. Sasa ndio anaturudisha nyuma, anatuonyesha wakiwa kanisani mara ya kwanza, Luka kuja wapi? Kanisani, na kuimba pale kanisani. Tatu, huwa na lugha nathari. Lugha nathari nimekwambia ni ile lugha ya kawaida, ya kawaida. Mambo yanafululiza katika haya ni mambo ni ile lugha ya kawaida, lugha ya nathari. Kawaida. Ni ile ya kawaida, ina maana ya kawaida. Husimuliwa na mtambaji, tunamuita mtambaji au fanani, yule ambaye anawasilisha hadithi. Nikikupa hadithi sasa hivi nitakuwa mimi ndio fanani au nitakuwa mimi ndio mtambaji. Hadithi yaweza kuwa ya kweli au ya kubuni.
Ya kweli au ya kubuni. Unaweza kuwa unasimuliwa na fanani pale mbele hadithi, na hadithi hiyo akawa ameiumba mwenyewe, ameitunga, ameibuni. Au unaweza kuwa na kusimulia hadithi na ni matukio yake yeye binafsi, ni mambo ambayo yametokea, yashawahi kutokea. Kwa mfano wakati nikikupa aina au tanzu za hadithi, kwa mfano yale maghani, utafanya maghani baada ya hadithi, utapata maghani ni hadithi ambazo ni za ukweli, ni za shujaa ambao wamekuwa katika nini? Katika jamii. Kwa hivyo ni za ukweli, maghani ni za ukweli. Lakini pia utapata kuna pale hekaya au rafa au visasili, utapata ni hadithi ambazo ni za kubuni, zimetungwa na mtambaji. Sifa ya kujua kama iwapo hii ni hadithi, lazima kuwe na hadhira, na hadhira yake huwa hai. Yaani hadhira ni wale wasikilizaji wanasikiliza ile hadithi kitambo na fanani. Kwa hivyo lazima kuwe na hadhira ndio iweze kupokea ile hadithi. Na nimekwambia hadhira huwa hai, andika hivyo, huwa hai na maana kuwa ile hadhira si kama kitabu, hujui nani atakisoma ukiandika maandishi. Hadhira inakuwa hai ni kama nyinyi mko hapa. Hadhira hai unaweza kuzungumza nayo, wanaweza kujibu maswali, wanaweza kuhusika katika utambaji. Ndio maana tunaita hadhira hai. Kwa kawaida hadithi nyingi husimuliwa jioni, husimuliwa jioni, hasa wakati watoto wanagojea chakula kiive. Kwa hivyo husimuliwa jioni. Lazima, sifa nyingine, lazima hadithi iwe na mgongoro au migongoro. Ikiwa mingi unaimita migongoro, lazima iwepo. Nimesema 8, lazima hadithi iwe na migongoro. Na migongoro ndio inaweza kuunda hii hadithi, namna ambavyo hadithi inakwenda. Migongoro ni kule kutoelewana au kukinzana kwa wahusika, waelewani, kuna mgongoro kuhusu nini? Kwa mfano katika ile hadithi nimekupa mfano Fadhila za Punda, hadithi fupi. Kuna mgongoro wa aina gani? Luka na mkewe. Luka amwarifu mkewe nini? Yale ambayo anatekeleza, na pia amemtawisha pale nyumbani hawezi akatoka. Hilali yeye Luka ana jicho la nje na wanawake wengine nje ya ndoa. Hakumtaarifu hata akiuza kanisa la babake ambaye ni Pastor Lee Imani. Unaona sasa kuna ule mgongoro hawaelewani, na pia anampiga, pia aheshimu ile ndoa yao. Kuna migongoro pale, migongoro ni mingi. Hadithi wana formula maalum ya kufungua na kumalizia. Formula maalum ya kufungua na kumalizia. Na tayari nilikupa mfano wa ile formula ya kufungua, si ndio? Formula ya kwanza katika kufungua unaweza sema hadithi hadithi, na nyinyi hadhira mnasema, msimulizi anasema hapo zamani za kale paliondokea, inaendelea sasa. Ukiambiwa utoe mfano, unatoa mfano, unasema msimulizi anasema hadithi hadithi, hadhira anasema hadithi njoo, msimulizi anasema hapo zamani za kale, unaweka alama za dukuduku kuonyesha kuwa hadithi inaanzia hapo. Kisha kuna formula ya pili ya kufungua pia, unaweza kutumia ya pili. Unasema pau, kwa nyinyi mnasema nini? Sahani na ngiza ya mtoto mkorofi. Au na kiboko je cha mtoto mkorofi. Lakini siku hizi hupaswi kusema hivyo kwa sababu watoto katika haki za watoto hawapaswi kupigwa. Kwa hivyo nikikwambia mtambaji paukwa, vile uliandika hadhira pakawa, mtambaji kaondokea chajagaa, kajenga nyumba kakaa, mwanangu mwanasiti, vijino kama chikichi, vya kujenga ukuta na vilango vya kupitia. Hapo zamani za kale unaendelea. Kwa hivyo utachagua ile formula ambayo ni sahihi kwako ukiandika mfano huo katika mtihani. Kwa hivyo kunakuwa pia na formula ya kumalizia. Ukimalizia hadithi, formula ni nyingi. Unasema hadithi yangu imeishia hapo, au unasema wakaishi raha mustarehe, Au unasema na huo ndio mwisho wa hadithi yangu, au na hiyo ndiyo hadithi yangu. Hadithi yangu ni hiyo. Kwa hivyo kuna namna nyingi za kumalizia. Wakati tumezungumzia formula ya kufungua, huwa kuna umuhimu wa formula hiyo ya kufungua. Nitakufunza ukiwa kidato cha tatu. Nitakwambia kuwa unafungua ndio uweze kumwalika yule msikilizaji atoke kwenye hadhira halisia aingie katika hadhira ya fantasia. Au unataka kuteka makini ya yule ambaye ni au unataka kuteka makini ya hadhira au wasikilizaji wa hadithi yako. Mambo kama yale nitakueleza ukifika kidato cha tatu. Umuhimu wa hadithi. Umuhimu unaweza kusema ni madhumuni ya hadithi au ni thima ya hadithi. Ule umuhimu wa hadithi. Kwanza hadithi unaambiwa zinasisimua na kuburudisha, zinakusisimua na kuburudisha wasikilizaji. Sentensi hiyo ukisema hivyo, sentensi yenyewe wakati mwingi unaambiwa eleza umuhimu. Maneno kama yamezidi tano umeshaeleza. Kwa hivyo unasema hadithi husisimua na kuburudisha wale wanaosikiliza. Umeshaeleza. Pia hadithi huelimisha na kuelekeza jamii kufanya mambo ambayo ni mema. Huelimisha na kuelekeza jamii kufanya mambo ambayo ni mema. Kwa sababu kuna kuwa wakati unajenga kuna mgongoro pale watu hawaelewani. Mwishoni unaona kwa nani anafaidika, yule ambaye anafanya mambo ambayo ni sahihi, ambayo yanakubalika katika jamii. Tatu, uridhisha tamaduni na mila. Au wakati mwingi watu wanasema hufanya nini? Hupitisha tamaduni na mila za jamii. Inapitisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine, inarithisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Huimarisha uwezo wa kukumbuka, kuimarisha uwezo wa kukumbuka. Kwa sababu ukiangalia hadithi inahifadhiwa kwenye akili, na ukihifadhi kwenye akili unapaswa kuipitisha kwa kutumia nini? Mdomo. Kwa hivyo inakuwezesha wewe mwenyewe kama unaitamba ile hadithi tena kuweza kukumbuka. Na pia inaimarisha lugha, hasa stadi za lugha za kusikiliza na kuzungumza, stadi za kusikiliza na kuzungumza. Kwa sababu kama umesikia hadithi kila neno wakati wote utakumbuka. Na ndio maana wakati mtu anazungumza au anakutambia hadithi, unapaswa kuwa unamwangalia. Ukimwangalia hakuna vile makini yako yatakwenda mahali kwingine. Lakini ukiangalia kando, akili inaanza kufanya nini? Kutanga, unakosa kuwa makini. Huonya jamii kuhusu tabia hasi. Huonya wanajamii kuhusu kuhusu tabia hasi. Yaani tabia ambazo hazikubaliki katika jamii, ambazo ni mbaya. Pia hufahamisha historia ya jamii na kufahamisha, kwa mfano hadithi kama Visakale na Migani hufahamisha kuhusu historia ya jamii. Pia uhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii tulisema. Tisa, hadithi huwa ni kitambulisho cha jamii mahususi. Utambulisha ni kitambulisho, inatambulisha jamii ambayo imezungumziwa katika ile hadithi, inaitambulisha. Kwa sababu ukisikia Kitambiwa hadithi kuhusu jamii ya wapwani, unazungumzia mambo ya kuvua baharini, unazungumzia mambo ya kukuna nazi, unatambulisha ile jamii, inatambulika pale. Pia hukuza tabia ya ujasiri miongoni mwa wanajamii. Ujasiri. Ujasiri ni kuwa mkakamavu, huogopi. Kwa hivyo inaimarisha ule ujasiri miongoni mwa wanajamii. Pia humwezesha mtu kuwa mbunifu. Humwezesha mtu kuwa mbunifu kwa sababu wakati anatamba hadithi lazima akumbuke na lazima aongezee mambo mengine, aiunde ile hadithi upya kwa mujibu wa hadhira. Kwa hivyo anakuwa mbunifu. Pia hadithi huleta ushirikiano miongoni mwa wanajamii. 11, miongoni mwa wanajamii inaleta ushirikiano kwa sababu lazima mje kama hadhira, muwe pamoja watu wengi ambao ni hadhira, na fanani anafanya nini? Anawatambia, mmekuja pamoja kusikiliza. Kwa hivyo mnashirikiana ili kuweza mpange ni mtasikiza wakati gani. Iwapo ni jioni, mnashirikiana, mnasema tu, sasa unaweza kuanza kututambia hadithi. Na pia ni njia ya kujipatia mtaji, kwa sababu ukitamba hadithi unaweza kulipwa, unajipatia riziki yako pale. Hasa siku hizi kuna vipindi vya runinga ambavyo kuna watambaji mahiri ambao wanatamba hadithi na wanajipatia mtaji, yani wanalipwa. Umeelewa? Hayo ndiyo mambo ya hadithi.